Lugano, tuzungumze pia kwenye hili swala la huyu kocha mpya wa Young Africans ambaye anatajwa sana kujiunga na kikosi hicho. Kwanza jina lake, then uwezo wake na kahistoria kake kafupi kidogo ili tumalize.
Kocha anaitwa Romain Folz.
Romain Folz.
Romain Folz, huyu ni Mfaransa. Ana miaka 35. Ni moja kati ya makocha wadogo sana, wenye umri mdogo sana.
Kijana huyo kabisa.
Kijana barobaro ndo kamuita.
Kwenye ukocha huyo ni kijana vibaya mno.
Kijana vibaya mno. Lakini ni chaguo la hovyo sana kwa Yanga kwa yule kocha.
Kwa nini?
Yaani mpaka najiuliza Yanga wanataka kujitatabaisha kama klabu kubwa barani Afrika.
Lakini ulimsikia msemaji juzi
Alisemaje?
kwenye ile siku ambayo wamekwenda kukabidhi makombe kwa mdhamini mdhamini wao mkubwa.
Sio ni ulimsikia, ulikuwepo?
Unamsikiliza? Ulikuwepo nakumbuka.
Na aliyeuliza swali ni nani? Sawa?
Unajua akakujibuje? Akasema kwamba yeye hawaangalii kocha sijui mwenye profile hiyo, sijui kocha ambaye ameshinda Champions League, sijui kocha ambaye miaka mingapi, hawaangalii hicho.
Kubwa. Ana miaka 70.
Wanaangalia kocha ambaye anakwenda kuwafikisha nchi ya ahadi na kikosi chao jinsi kilivyo.
Romain Folz hawezi kufikisha Yanga sehemu yoyote ya nchi ya ahadi.
Ana ushu na mafanikio.
Ni kocha wa daraja la hovyo. Yaani hata kama mimi binafsi hata kama Singida angemchukua yule kocha, ningeona Singida Black Stars wamechagua fungu la kufeli.
Kwa safari
Kama angechukuliwa na Mbeya City, timu ya nyumbani kwetu, Mbeya City timu ya damu yangu kabisa, ningefikiria, ningesema huyu kwa daraja la Mbeya City inawezekana ajitafuta, kuna kitu anaweza akadeliver.
lakini unakumbuka Gamondi?
Lakini sio kwenye level ya Yanga ambayo inaenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Lakini alikuja hapa Miguel Gamondi, hana profile yote kubwa.
Nani kakwambia?
Si Gamondi hakuwahi kucheza Champions League ile kwa mafanikio.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Si ndio ulikuwa unasema
Ngoja nikwambie. Gamondi ambaye unamsema, nenda kwenye profile yake Gamondi. Sawa? Gamondi. Tutapoteza muda.
Nabi alicheza finali ya CAF kabla ya Yanga.
Ngoja nikwambie, huyo Nabi unayemzungumza Nabi alienda kuifundisha Ismailia ya Misri kama kocha mkuu.
Hey.
Sawa? Si umeelewa? Sasa huyu jamaa Romain Folz
Mamelodi.
Mamelodi kama muda gani? Miezi 4 bro. Miezi 4 Mamelodi. Miezi 4 au 5, miezi 4 kaka Mamelodi Sundowns.
Hans Rafael kamposti ile kwenye mazoezi. Ukiona alivyo serious.
Amna kocha mle.
Nakwambia balaa jipya limeingia mjini.
Nisikilize mimi. Mnidai mwisho wa mwezi, yaani mwisho wa mwezi au manake mwisho wa msimu atakachokuwa amekifanya.
Mwisho wa msimu au
Sawa? Huyo kocha, yani kocha hana hadhi ya kuipeleka Yanga kwenye level kubwa. Yanga anaweza kafika hata hatua ya makundi ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao pengine atawasajili. Lakini kocha nikwambie kafundisha, kuna timu inaitwa Bechem United ya Ghana.
hiyo ya Ghana.
Kocha amekaa miezi 5 au 6. Kocha wakamtimua. Kaenda kufundisha, kafundisha timu inaitwa Ashanti Gold ya Ghana. Wamemtimua ndani ya miezi 3. Wanasema haoni chochote. Timu ya kawaida hiyo. Funga kazi. Kaenda pale Marumo Gallants. Nipigie hesabu kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Wewe mkakaa muda gani? Kakaa muda gani?
Mchache sana.
Katika michezo 5 ambayo umepewa. Sawa? Michezo 4 kapasuka. Alafu ana sare 1. Maana yake katoka patupu.
Patu.
Sawa? Kuna baadhi ya maeneo ambako walifanya vizuri, lakini walimtimua ndani ya muda mfupi wakasema sio kocha. Hapo hapo Mamelodi Sundowns ambapo mimi nakwambia huyu kocha Romain Folz, waulize waandishi wa habari, fanya research waandishi wa habari wa Afrika Kusini jinsi walikuwa wanamcriticize kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Kumbuka huyo ana UEFA Pro. Ni kocha mzuri, yani kocha mwenye ukocha, lakini hana hadhi ya kuifundisha Yanga. Yaani sio kocha mwenye level ya kusema anaenda kuifundisha Yanga. Yanga, Engineer Said, umefanya mambo makubwa sana.
Yanga ya makundi sasa.
Na kwa hii ni Yanga makundi. Asante.
Si ndio malengo yao?
Ndio maana kwambiaje Yanga iwe Yanga makundi. Wasijifananishe tena na Simba kwa sababu Simba wameondoka kwenye level ya makundi na robo finali sasa hivi.
Ndio lengo yao, lakini lengo mama la Yanga, si ulimsikia engineer?
Nilimsikia na nilimshangaa sana.
Makundi. Kwa hiyo kocha anafaa huyo.
Rais wa Yanga. Yaani anafikiria kiudogo eti sisi tunaishia kwenye makundi. Usajili ambao ana usajili kweli akili inaishia. Watu walisema ni fruku.
Walifika hatua ya robo finali klabu bingwa, wakati kusema fruku, watu walianza kuajia watu juu.
Klabu bingwa.
Haiwezi kuwa fruku, Yanga timu kubwa. Wakati president wa timu hiyo anasema sisi tutaishia, lengo letu ni kuishia makundi. Maana yake ukivuka makundi huko ni fruku. Huko ni kubahatisha. Unaenda unataka kuwa katika timu bora za Afrika, alafu unasema sisi tutaishia kwenye makundi. President unazungumza hayo, lakini hakuna watu ambao wameenda ku criticize kwamba unachofikiri. Mimi hapa nikwambie sawa? Ninachokielewa kwenye swala la psychology. Wewe hapo ukijiita maskini na utakuwa maskini kwa sababu psychology na kutengeneza akili yako ya kimaskini. Mimi hapa nikisema siwezi kufikia kuwa Bakhresa, kuwa na utajiri, manake akili yangu naifunga kuwa na akili ambayo ni ya kiumaskini. Umaskini uje katika matukio na mazingira, lakini sio wewe kujifunga kwenye umaskini. Mimi nifikiri rais wa Yanga angesema tunataka kwenda kuchukua ubingwa, afu kisha kwenye makundi unasema tulikuwa na target kubwa lakini tufelishwe na hiki.
Sasa kocha si umemuona mwenyewe?
Ndio maana nasema Yanga wamechagua fungu la umaskini wao kwanza kwenye fikra ya kumchukua kocha aliyefeli. Kocha hajawahi kukaa kwenye vipindi kwenye timu akafanya vizuri kiasi cha kwamba wakamshawishi kuendelea. Wengi ambako alifanya vizuri timu ndio ilimvunjia mkataba. Yaani inaonekana pengine matokeo ambayo yanapatikana ni ya kubahatisha. Mfano timu gani? Hapa nizungumzia Benchemu.
Bencham
Benchemu alifanya vizuri lakini walimtimua kwa sababu wao, yani ukifuatilia sasa, fuatilia huko Ghana, kama una watu ambao wako Ghana wafuatilie, watakwambia criticize yake kwenye ile timu ilionekana ni kocha ambaye hana vision, hana chochote anachofundisha. Wachezaji wanashinda kwa uwezo wao. Michezo 23 alishinda michezo 14. Sawa? Sare 5 nadhani, kufungwa mechi kama ngapi, kama 4 si ngapi, si ndio? Lakini walimtimua huyo kocha. Hivi kocha umefanya vizuri alafu unamtimua, una tafsiri gani? Yaani kocha ambaye Yanga, kama tetesi hizi zikiwa za kweli, mimi ni namba moja kwenda kusubiria matokeo ya kocha. Najua kwa ligi ya Tanzania kocha atashinda kwa sababu mifumo ya mpira wa Tanzania ndani yake. Yani timu ambazo zinashinda hizi timu kubwa Simba na Yanga sio kwa ajili ya makocha. Kuna vitu ambavyo vinafanyika nje na makocha. Tumeona vitu vingi ambavyo vinafanyika ambavyo ni vya hovyo. Ndio maana kwenye ligi ya Tanzania anaweza kashinda back to back mechi kadhaa kashinda, lakini baadaye tutagundua kwamba hamna kocha kwenye mashindano makubwa akikutana na timu ambazo zinajua.
klabu bingwa huko
Yanga, mimi najiuliza, hivi Yanga ni masikini au hawana hela za kuwalipa makocha? Kwa sababu huyu kocha Yanga wanaenda kumtengenezea CV. Saidi Ramovic Yanga walikuja kumtengenezea CV. Amefika hatua ya makundi akapata soko akaondoka zake. Yanga imefeli kwa sababu haiwezekani ulifika kwenye hatua ya robo finali afu kaingia kwenye hatua ya makundi ukaishia hatua ya makundi kwenye ndio umefaulu. Kocha ambaye alimleta alikuwa kocha ambaye asingekuwa rahisi kwenda kumpeleka kwenye hatua ya nini?
ya makundi ameshafika robo finali.
Kumvusha kuingia robo finali na hatua zingine. Kocha alikuwa ni mtu ambaye anaenda kustadi kila kitu ambacho kilikuwa kinaenda kwa Said Ramovic kilikuwa ni mafanikio kwake. Kucheza mashindano makubwa ilikuwa CV, alikuwa shafanikiwa. Sawa. Kwenda kuingia hatua ya makundi ilikuwa amefanikiwa na kwa amefanikiwa. Na huyu, yani Yanga imekuwa ni klabu ya kuwatengenezea CV makocha ambao hawana chochote vyovyote ili waende kuchezesha timu zingine. Lakini Yanga angekuwa na vision nzuri. Ibenge, unakumbuka Yanga alikuwa na tetesi za kwamba Yanga anazungumza na Ibenge. Kilichowashinda Yanga kwenda kumchukua Ibenge ni nini? Ibenge ambaye kafika finali.
Milioni sasa utaweza kumlipa 180 130 kwa mwezi?
Si unataka kufika kwenda kuchukua ndoo, angalau kufika hatua kubwa.
Kwa matofali haya ndio ya mlipia nani? Mnauza matofali.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, sawa? Nasema hivi, Yanga wamechagua kuwatengenezea watu CV. Yaani Yanga pale imekuwa ni makao ya kuwatengenezea makocha CV na sio Yanga kuipeleka kwenye hatua kubwa za kiushindani.
Lugano, mimi nimemaliza.
Namaliza hivyo na mimi, kwa nini mimi nitabakia kufanya nini?
Shukrani sana.
Namaliza kwamba Yanga mmechagua fungu la kufeli. Hongereni sana na nawatakia kila la heri mkuishia katika hatua makundi. Kwa kocha huyu Romain Folz, I say Folz hamna kitu kabisa. Hamna.